Dunia ina dini mbili sana kubwa na nyingine ya Wahindi huko wa Budha. Kwa hiyo wakati mwingine maisha lazima yabadilike, usibaki kule kule. Kulikuwa na shule zinaitwa middle school, leo hazipo. Huwezi kung'ang'ania naenda kusoma middle school, huo ndio ukorofi huyo. Kulikuwa napanda chai maharage, leo unasema sitaki kupanda mwendo kasi na ng'ang'ania chai maharage. Maisha yanabadilika ujue. Kwa hiyo tunaishi kwenye dini hizi kubwa mbili za Uislamu na Ukristo, dunia imekwenda hivyo. Ni lazima tutoke kwenye dini za asili, tumetoka huko tumekwenda hatua nyingine. Ni kama vile elimu. Huwezi kung'ang'ania nimeishia form 4 tu unang'ang'ana. Nenda form 5 kama umefaulu. Kwa hiyo dini tunapanda kila wakati, mwanadamu anabadilika. Mwanadamu ni kiumbe hai, habaki pale pale. Dini za asili hatuwezi kuzikataa, lakini kizazi hiki kimeleta jambo lingine pia. Tunaenda katika hatua hizo. Hakuna mahusiano kati ya wafu na walio hai. Ni watu tu wanapita kwenye mambo ambayo hayaeleweki, ufahamu wa kiimani. Ndio maana Yesu aliwaambia wale Wayahudi msalabani, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, na watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Watu waliokufa na watu walio hai hakuna mahusiano. Ule ni ushirikina tu, mazinga umbwe tu. Halafu wao na wafufua waliokufa wanarudi, utakawe. Ndugu, ukiota tu ulali. Ndugu zako wote waliokufa wagonge hodi, utakaa? Mbona utakimbia? Mtu akishakufa basi tutakutana huko mbinguni Mungu atakavyoamua. Hakuna mahusiano, ni mazinga umbwe tu yanafanywa. Na hatujawahi kuona waliorudi msikule wako barabarani wanatembea. Mazinga umbwe tu ya kutafuta hela tu wakati mwingine. Na watu hawana maarifa wanakwenda ovyo. Watu tungewafufua viongozi waliopigania nchi hii ujue. Tungewarudisha waliopigania uhuru wa nchi hii, waliopigania Afrika. Kina Mandela wako wapi? Kina Robert Mugabe, kina Kwame Nkrumah wako wapi? Kina Jomo Kenyatta. Mbona hatusemi wamekufa wako msikule tuwarudishe? Mbona tungestarehe sana ndugu zetu warudi? Hatujawahi kumuona hata mtu mmoja aliyotoka msikule kwa barabarani anasema mimi nilikuwa huko nimekufa nimerudi. Hayupo. Ni mbwembwe tu na watu wajinga ujue. Kuna watu wanakwenda na imani bila akili. Nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Mungu anapotumba anawekeza mambo manne. Jambo la kwanza akili, jambo la pili akili. Jambo la kwanza roho, jambo la pili akili. Roho, imani isiokuwa na akili utateseka sana. Na watatesa, wapiga hela wamejiingiza huko, wanahubiri injili ya fitina wapo. Sasa hivi Bible ni mtaji, Bible ni kiwanda. Ukiweza kujieleza vizuri unaishi vizuri sana. Sana. Watu wapokee kuta ana akili ya gari atakuta hapa mpaka atakufa. Leo kesho, pokea guta, pokea gari, hawa si pokea ndege. Watu wote wataguna ndege, utatumia ndege, haiwezekani kuombea wapate ndege. Lakini watu wataguna kiwanja. No. Rubani nani hujamwanda. Na hiyo watu bwana ni imani kubwa. Sisi Afrika tunapenda ushirikina shirikina. Na ndio maana ukimwombea Mwafrika bila kumpa kitu ashike mkononi, amuelewe. Ushirikina ilikuwa ni imani ya Mwafrika. Wazungu walikuja kuiondoa. Kwa hiyo bado ile akili ya kishirikina shirikina ipo. Hata asome vipi bado anaamini uchawi. Mbona Biblia imeandika uchawi? Hata kama imeandika ndo tuuamini. Biblia haikuja kuondoa nini imani za watu, haikuja kuondoa utamaduni wa watu, haikuja kusukuma utamaduni wa watu. Biblia ni nuru. Nuru inamulika kwenye giza, inaleta nuru, giza litaondoka lenyewe pole pole. Kwa hiyo sisi imani zetu za kishirikina. Ndio maana ukimwombea mtu mpaka umpe kitu, maji, umpe mafuta, hivi hivi haelewi. Ndio maana wanasaikolojia katika Afrika wanapata tabu sana, hawatambuliki sana. Wao wanazungumza maneno tu. Maneno Mwafrika haelewi. Umfungie kinyesi cha paka ana kwamba kinyesi cha paka kinamlinda. Umfungie vimaji, anaviamini vile vimaji. Huyo ndio imani ya Mwafrika. Umfunge hirizi, yani tambaa ndio linamlinda yeye. Wakati yeye ndo anailinda hilo hirizi. Huyo ndio Mwafrika. Kwa hiyo hii tunachokwenda hichi, wakati mwingine Ukristo unarudi kwenye ule Uafrika. Unarudi kwenye ushirikina, utakuta Ukristo akishirikina shirikina mwingi mno. Mara umepewa tambara, wazungu hamna ujinga huo na maisha yao yanakwenda mbele. Wao waliondoka zamani huko, elimu imewatoa huko. Tunahitaji ukombozi wa fikra kuliko, yani fikra zetu zikombolewe. Hayo mambo mengine haya ovyo msikule, si ujinga mtupu tu. Ni mafundisho ya kutisha watu ya kishirikina ya Kiafrika. Na sisi kwa sababu tunapenda, wewe ukiwahubiria Waswahili hawa bila kutabiri hawakubali. Mpaka utabiri kama mganga, Bwana amenionyesha hapa pana mtu anaumwa nyonga. Watu 1000 atakosa anaumwa nyonga. Ungenitaja jina, huo uongo tu. Tumbo lako linaunguruma kuna joka. Mchana kutwa anakula chipsi na kachumbari. Sina chakula kingine, tumbo lisiungurume kwani? Wewe ukitaka unitaje, Hananja unaumwa nyonga. Eti watu 1000 afu unabahatisha, Bwana amenionyesha hapa kuna mtu anaumwa nyonga. Sisi vitanda vyenyewe vya vigodoro linapinda, wewe utamwacha kuumwa nyonga.
Maisha kutwa nzima umesimama kwenye daladala utaacha kumwanyonga. Umri kama wa kwangu, magonjwa ndio sehemu ya maisha. Uzee ni ugonjwa, utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Uzee wenyewe ugonjwa. Hapo unakaa unaongopa, bwana ananionyesha macho yako huoni vizuri. Mimi sioni vizuri macho kweli. Uzee sio uzee, mwili wake unaharibika, viungo vimechoka. Nitaenda kliniki ngapi? Kwa hiyo nakomaa nisonge mbele. Sasa unasimama mbele unasema una watu 1000, bwana amenionyesha hapa pana mtu macho yake haoni vizuri. Sio macho tu, mpaka masikio nitakuwa sisikii vizuri. Sio macho tu. Mpaka kutembea nitashindwa baadaye. Mpaka kumbukumbu zitapotea. Sasa huo ni utapeli tu, huo ni wazingaumbwe tu, ni ujanja ujanja. Na kwa sababu sisi tunakwenda kuamini, hatujui neno, hatumjui Mungu, tunakubali hayo kwamba amemuonyesha kweli. Sasa wewe unasema nimeonyeshwa mtu mmoja, wanatoka watu 10. Sasa si ndio uongo? Si ndio kubahatisha hiyo? Kuna mtu hapa nimeonyeshwa anaumwa mgongo, watu 10 wanakuja mbele. Basi ndio ujue wengi wagonjwa humo, sio mmoja tu. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo ni imani isiyokuwa na akili ujue. Na sisi imani yetu ya kishirikina shirikina tangu watoto tunaelewa kwenye ushirikina. Mtu akifanikiwa sasa Freemason. Freemason kama angekuwepo au wachawi angekuwepo, benki ingekuwa na hela. Watu wanaenda kuchota hela benki tu. Hata sio wote tungejiunga. Nani asiyetaka hela? Ujinga mtupu tu. Mimi mtu aliandika mimi Freemason, sasa nipe mezo hela. Baadaye tena nataka hela kwangu, nijiunge na Freemason. Mimi nasema najiunga. Naona nipe 200,000. Nikasema mimi halmashauri ya jiji, bango lako hujalipia kodi. Mwenyewe alikimbia. Kama Freemason kweli. Wewe uniwekea mayai, nimekula mimi. Wameniwekea viazi vya mviringo. Hapo juzi juzi wamefanya zikri hapo sio nini, wananitisha mimi. Mimi nimekwenda nimekula ile nazi waloweka. Wala sijafa wala nini. Mimi nataka nione kuna nini. Kwenye mipira kuna ushirikina, ondoeni goalkeeper basi. Mpira usiingie. Goalkeeper anadirusha mpaka anachunika, anaumia hati kuna ushirikina. Hatu hata kombe la Afrika hatuendi, lakini watu wanaenda kwenye uchawi. Ujinga tu. Na tunahitaji ukombozi wa fikra sana. Uchawi wazungu sasa tunatengeneza simu, wanatengeneza ndege, ndio uchawi wao. Uchawi wa maendeleo sio wa kijinga jinga tu. Hakuna cha msikule wala nini. Ujinga tu. Sasa hatujawahi kuwaona. Kama hivyo serikali mbona ingewapa ajira wanaotoa misukule? Tunawataka watu wengi wetu wazuri wengi, kina Marehemu Sokoine, kina Mwalimu Nyerere, tunawataka warudi hata leo. Serikali mbona ingewapa ajira? Mchawi ungekuwepo Idi Amin, watoto wetu wangekufa, mbona wangeenda kumleta tu? Vijana wamekufa kwenye vita, vijana wanaenda Darfur, vijana wanaenda Kongo. Nyie huku mnatangaza mambo ya kijinga, watu wanateseka. Uchawi wangeroga barabara zitokee tu. Marehemu Magu angehangaika. Flyover pale Ubungo ingetokea hapo. Tengeneza flyover. Wangeombea barabara zitokee tu, umeme utokee. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo ya mazingaumbwe tu hayana maana yote rafiki yangu. Watu wanayo imani ila hawana elimu ya mafundisho, elimu juu ya neno la Mungu, hawajui neno. Lakini la pili hawana subira. Kuna watu wanamna hawana subira. Lakini la tatu wamelelewa kwenye uganga uganga, wanajaribu kila mahali uje. Ile ni roho ya uganga ile. Wanataka waombewe leo, leo wapate nyumba leo. Biblia inaandika kwenye Ufunuo, hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hawana subira. Lakini pia Mungu hakuandaa kupata vitu duniani tu. Hata wasiombewa wanavyo. Tufanye juhudi tu. Kwanza ajenda ya kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Safari ya mbinguni kwanza ndio ya msingi. Haya mambo mengine haya ni tamaa tu. Hata upate vyote unaenda jehanamu inakusaidia nini? Unahangaika namna ile iweje? Fanya kazi. Wengine wale ni watu wavivu wasiotaka kazi, wanataka vitu vya maombi. Wavivu, lakini wengine neno la Mungu hamna. Lakini wengine hawana subira. Yeye anataka kuombewa tu, haombi mwenyewe. Anafikiri akiombewa ndo atapata kila kitu. Kumbe Mungu ameturuhusu tuombe. Yesu hakuambia wanafunzi wake kaombeweni, mkaombewe. Aliwafundisha ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni wenyewe. Na walimwambia tunahitaji utufundishe kuomba. Kusema mtaenda kuombewa huko. Wenyewe. Sisi wa Kristo tunataka waombe wenyewe. Sio habari za kuombewa ombewa ndio wakati mnatabiriwa mambo yasiyoeleweka. Japokuwa kuombewa ni muhimu. Watu wanasema mbona Yesu alisema hamjakesha nami hata saa moja? Waache walale. Kifo cha msalabani sio cha kwao, wala tusiwalaumu wale. Kifo cha msalabani cha Yesu tu. Hata Petro kukimbia hatuwezi kumlaumu. Kifo cha msalabani cha Yesu tu. Mwache Petro akimbie. Kuna watu wanasema usimkane Yesu kama Petro, hawajui Biblia. Petro ni haki yake kumkana Yesu. Hawezi kushirikiana na Yesu kifo cha msalaba. Kumkomboa mwanadamu ni Yesu peke yake. Ndio maana Yesu alimpokea Petro, wala hakumlaumu kumkimbia, unaona. Na alimwambia mapema utanikimbia. Sasa ulitakaje? Utanikana, sasa ulitakaje? Wewe unasemaje Petro amemkana Yesu? Usiwe kama Petro, usome Biblia. Yesu alitangaza mwenyewe utanikana. Sasa Petro afanyeje? Apingane na Yesu, amemkana ndio sawa vile.
Kabla jogoo hajawika utanikana. Alipiga muhuri mwenyewe Yesu. Petro alifuata vile vile alivyosema Yesu. Utakuta mtu anafundisha usimkane Yesu kama Petro, na hajui. Wanafunzi walishindwa kukesha na Yesu. Yesu alitaka wamsaidie kuomba. Mungu anasaidiwa kuomba. Aliona wamelala, haiwahusu kifo cha Yesu. Sio kazi yao. Kwa hiyo haya mambo mengine haya watu wanakwenda kuombewa, wanataka waombewe tu. Lakini pia ni watu ambao hawajasimama kwenye imani na akili, kwamba wao wenyewe wanatakiwa waombe. Lakini ajenda yetu ya kubwa kwenye Ukristo sio mali. Ajenda yetu kubwa kutubu na kuamini Injili, ndio kitu cha msingi. Huyu anaandika kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 15, Yesu anasema tubuni na kuamini Injili kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Sio tubuni na kuamini muujiza. Hata waganga kienyeji wanafanya muujiza.